Vikali mtindo huu wa Rais Magufuli ukisema unadhoofisha utendaji serikalini, unaleta hofu. Na swali kubwa, ninyi hamtaki watu wakosaji wachukuliwe hatua haraka haraka?
Sisi kama wapinzani, jambo kubwa ambalo mimi ninaweza nikakwambia ni kwamba tazama nchi hii kama nchi ambayo inahitaji katiba mpya, na katiba iweze kuainisha kinaga ubaga mamlaka kamili ya mihimili yote mitatu. Mhimili wa utawala unaosimamiwa na Mheshimiwa Rais uanzie mamlaka yake aanzie hapa yaishie hapa, na mhimili wa bunge kwa maana watunga sheria yaanzie hapa yaishie hapa, na mhimili wa mahakama hali kadhalika. Ninachokiona hapa, tunajaribu kuzungumzia madaraka ambayo tayari yameshaainishwa na amepewa mhimili fulani. Hata kama tungeongea mpaka kesho asubuhi, ni kuhakikishia tu kwamba Rais Magufuli anayo mamlaka kamili ya kufuta baraza lote la mawaziri leo, akaliteua kesho, akafuta wakuu wa mkoa wote kesho asubuhi, akawateua wengine. Tunazungumzia masuala ambayo tayari yako kwenye mamlaka ya muhimili fulani. Tunachokisema sisi kwenye upinzani, jambo kubwa sana ni kwamba Tanzania tunahitaji kuwa na katiba mpya. Katiba mpya iainishe mifumo ambayo itaisimamia nchi kiuendelevu, mfumo ambao utasimamia utoaji wa haki za kila mtu. Kama Mtanzania wa kawaida amekosana na serikali, aende katika mahakama iliyo huru apewe haki. Na tunafahamu kabisa kwamba tunao watu wengi, tuna kesi nyingi zilizoko mahakamani hazijatendewa haki kwa sababu ya mwingiliano mkubwa sana ulioko katika mihimili hii, na hasa muhimili wa dola kupokonya madaraka mengine, madaraka fulani fulani ya mihimili mingine. Katiba ni jambo ambalo lazima irekebishwe ili kuipata Tanzania ile ambayo watu wengi sana wangeitamani, Tanzania ambayo muhimili wa mahakama uko huru, muhimili wa bunge uko huru, na muhimili wa dola uko huru, na mamlaka yake yamerekebishwa kuhakikisha kwamba hayaingiliani kimfumo na kiuongozi na kiutendaji na mihimili mingine.
Lazaro, Mheshimiwa Lazaro, tafadhali, licha ya kukubaliana na hoja unayosema kuwa ni mamlaka ya kikatiba, kwa sababu ni jambo ambalo linakubalika, nguvu hizi rais anazo kwa mujibu wa katiba, lakini nguvu hizi bila shaka zilitolewa iwapo rais atakuwa haridhiki na wale wanaomsaidia.
Mimi la kwangu ni hilo, hilo ndo naloona ni jambo muhimu.
Kwa hiyo hapa tunajadili zaidi sababu ambazo rais anaziainisha za kuwachukulia hatua, kwa sababu sidhani kwamba katiba inasema unaweza tu kufukuza ukiamua. Si lazima kuwe na sababu za msingi zinazokuwezesha kufanya hivyo.
Katiba ambacho inatakiwa ifanye ni kwamba kuwepo na fursa kamili. Kwa mfano, katika utendaji kazi kuna katika hii civil service, watumishi wa umma wanalindwa na katiba. Inakuwa ni wana mfumo wa kuwaajiri, wana mfumo wa kuondoa kazini, na kama akifili kwamba ameonewa anaweza akashtaki, na namna ya kushtaki ni kwenye mfumo wa mahakama. Ndio maana mimi nazungumzia hapa, kuna mambo mengi ya sintofahamu ambayo yametokea, yanaendelea kutokea, tunayaona na watu wengi sana wanayaona, lakini tunatazama jambo ambalo litabadilisha kabisa dhana nzima ya tunachokiona. Hata mwenzangu rafiki yangu Msukuma amezungumzia, tunataka katiba ambayo haitazungumza kuwasaidia wanachadema au wana CCM peke yake. Tunataka katiba imtazame Mtanzania kama ndio bosi mkuu ambaye anamiliki, anahodhi nchi, ni Watanzania kwa ujumla wao. Wanaituma serikali, wanalituma bunge na wanaituma mahakama. Na sisi hii mihimili mitatu tunapokosana huku na huku tuende.
Niende kwake tena Renatus Mkinga. Ukimfukuza mtu kwa kawaida, maana yake hauridhishwi na kazi yake, lakini pia inaweza kuwa haelewi kazi anayopaswa kufanya. Ukitathmini utendaji wa Rais Magufuli katika kipindi chote na huu mtindo wa kuteua anatengua, kuteua anatengua, tatizo liko wapi hapa? Rais Magufuli ameshindwa kutoa maelezo mapana juu ya malengo na dira aliyonayo kwa wanaomsaidia, au hawa waliopewa majukumu haya na rais ndio wamekuwa wazito kumwelewa?
Wewe ungekuwa kiongozi wa nchi, unakwenda wilaya ya Mpanda, watu wanalalamika maji hakuna, nao hospitali hakuna, barabara mjini zina mashimo. Unaitwa mkurugenzi wa halmashauri, unaulizwa wewe, fedha za miradi ya barabara za hapo mjini ulipata ngapi? Unasema sijui.
Hela za kununulia dawa ulipata ngapi? Sijui. Hela ya miradi ya maji ulipata ngapi? Sijui. Halafu sasa unategemea rais afanyeje? Unasema oh, mimi na idara nyingi sana, labda ningeweza na wenzangu. Mimi ni mfano, niko bandarini leo. Rais au mwananchi hawezi kuniuliza kwa mwezi mnaingizia serikali shilingi ngapi, nikasema sijui. Sasa katika hali kama hii unategemea rais afanye nini? Katika kipindi cha miaka 30 watu walikuwa hawawajibiki, kazi yao ilikuwa ni kupiga dili, kuiba. Nikupe mfano mdogo tu, wizi mzito karibu mara 18 hakuna hatua zilizochukuliwa. Hata wewe mwenyewe mtangazaji unajua kuna wizi wa Dowans hapa, kuna wizi wa Richmond hapa, kuna wizi wa Meremeta hapa, kuna wizi wa Deep Green Finance hapa, kuna wizi wa ununuzi wa ndege hapa, kuna wizi wa ununuzi wa rada hapa, kuna wizi katika kununua mbolea feki hapa. Hakuna aliyekuwa anachukuliwa hatua. Sasa Magufuli ameamua kurudisha serikali kwenye mstari, reli zilizokufa zinafufuliwa, huwajibiki utaondoka. Lakini ukweli ni kwamba nchi hii viongozi waliopita kazi yao kubwa ilikuwa kusafiri. Leo Magufuli amekataa safari za kipuuzi kwenda nje. Hata wabunge amewaambia msisafiri. Wabunge walikuwa wanasafiri kwenda Thailand kujifunza kulima mpunga. Kwa nini wasiende Mbarali au wasiende Rufiji wakaona matatizo ya wakulima ambayo yanafanana na hali halisi ya nchi?
Marcus Albani, unamsikia Mkinga anachokisema. Rais anasema anahitaji viwanda, anataka vibali virahisishwe utoaji wake ili wafanyabiashara wapate nafasi ya kufanya kazi. Anasema nataka kupambana na rushwa, nataka wasaidizi wangu mnisaidie kadha kadha kadha. Watumishi hawaelewi, kwa nini asiwafukuze? Ndicho anachojaribu kuuliza Mkinga. Una majibu gani?
Kwanza nimuombe sana ndugu yangu Mkinga atulize presha, aache kupaniki. Huu ni mjadala na tunajadili kwa nia ya kuisaidia nchi. Tunapoisaidia nchi ni lazima tuwe wa kweli na tuache kuzungumza kwa sababu tuko kwenye maeneo tuliyoteuliwa na tunamsifu aliyetuteua. Pamoja na mambo mengine, na tangu tuanze mjadala huu mimi sijapinga rais na hata Mheshimiwa Nyalandu hajapinga rais kuwaondoa wasaidizi aliowateua. Ndio maana akasisitiza kwamba hilo ni jambo la katiba na katiba inamruhusu rais kufanya hivyo. Kusema kweli, kwangu mimi, rais anapomtimua mtu yeyote anayetuhumiwa kwa jambo lolote linalokiuka maslahi ya nchi, ninashangilia sana. Ninaunga mkono rais kuwatimua na kuwawajibisha watu wasiotekeleza maslahi ya nchi na hasa wasiowajibika. Lakini ninachokizungumza na ninachotaka sana tukiangalie ni sababu gani zinazofanya rais awatengue watu waliowateua. Nimetoa mfano hapa na nataka niwarudishe. Mtu mmoja anaitwa Makala, alikuwa mkuu wa mkoa huko Mbeya. Katika uchaguzi mdogo wa kugombea udiwani kwenye kata moja, chama cha upinzani cha Chadema kilishinda. Makala huyu huyu aliitisha vyombo vya habari na kumuomba rais radhi na msamaha mbele ya vyombo vya habari. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika utendaji wake, moja ya maelekezo aliyonayo ni kuhakikisha vyama vya upinzani havishindi. Na jambo hili rais ameshawahi kulisema hadharani, akisema anakupa gari, anakupa cheo, anakupa mshahara, atashangaa sana kuona wapinzani wameshinda. Rais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye msimamizi mkuu wa maslahi ya wananchi. Anachokitaka yeye ndicho kinatakiwa kiwe maslahi ya wananchi. Sasa rais anapokutuma kufanya kazi kama ya ukuu wa mkoa, alafu katika vigezo unavyotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Ndio maana nasema huenda au hajui anachokitaka au hawaelezi ukweli aliyowateua kila anachokitaka, na ndio maana tunashuhudia tengua, teua, tengua, teua mpaka mwisho wa mwaka unafika, uchaguzi unakaribia, bado anateua na kutengua. Maana yake yeye na watu wanaowateua hawaendani katika mkondo mmoja. Tuache propaganda, tunazungumza mambo ya nchi. Ningeweza kutoa mifano mingine mingi zaidi. Nimetoa mfano wa mtu aliyekuwa mkuu wa wilaya huko Arumeru ambaye hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Taasisi kuu ya uchunguzi wa rushwa Tanzania imepelekewa ushahidi wa video na picha zinazoonyesha kwamba mtu huyu hakusimamia maadili ya kiserikali, hakusimamia matakwa ya umma, alikwenda kutoa na kugawa rushwa. Mtu anayetoa na kugawa rushwa akiwa kiongozi, badala ya kusimamishwa, badala ya kuondolewa, badala ya kutenguliwa, akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa akipanda cheo kutoka kuwa mkuu wa wilaya. Je, haya ndiyo anayotaka Mkinga yatokee katika nchi yetu?
Ndio.
Mwisho niseme kwamba tujadili mambo ambayo wenzi wetu tulionao Tumsaidie rais kwa uhakika atekeleze majukumu yake kama inavyostahili kwa nchi.
Kwako Kasheku Msukuma, unasikia maoni ya wengine hapo, lakini licha ya hisia kwamba hatua ambazo Rais Magufuli anachukua zina upendeleo wakati mwingine. Utakumbuka mwaka 2017 wewe Msukuma uliwahi kutuhumu kuwa mkuu wa mkoa mmoja hapo Tanzania anasafiri nje kwa kutumia fedha ambazo ulisema hujui zinatoka wapi, anamiliki mali ambazo ulisema hujui zinapatikana vipi, na ukataka achunguzwe, lakini hatua mpaka sasa dhidi ya kiongozi huyo hazijachukuliwa, na mpaka sasa bado rais licha ya kuteua na kutengua, kuteua na kutengua, bado analalamika hadi leo. Ukimsikia anapokwenda sehemu matatizo hayaishi. Maana yake ni kwamba mtindo huu hauna mafanikio, Msukuma.
Kwanza nashukuru mimi naona wote kama wanaogelea ogelea tu, huyo aliyemaliza kuzungumza anashindwa kwenda kwenye pointi. Na mimi nilikuwa nafikiria kama kweli anazungumza, tunataka kuzungumza kuisaidia nchi, mwisho wa yote yeye angetoa maoni yake, maana tunamjua mlengo wake, angetoa maoni yake nini? Kwa sababu hapa badala ya swali uliloliuliza watu wamekuja na mjadala wa katiba. Na rafiki yangu Nyalandu akumbuke ziko Hansard wakati wa mchakato wa katiba, yeye alikuwa mjumbe na alichangia akikosoa katiba, akisifu katiba hii. Alipohama tu ghafla ameikimbilia kwenye katiba. Pengine tungejipanga vizuri kidogo. Lakini mimi ninachokisema kwa sisi wa Tanzania na watu wa hali ya chini tunaowasimamia, hasa sisi wawakilishi, tunafurahia uteuzi na utenguzi kila siku. Nakupa mfano, mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo wa wabunge ambao tulichechemaa bungeni wakati serikali imeamua kuchukua mapato yote ya makusanyo yote ya halmashauri kuyarudisha mfuko mkuu wa serikali. Tukawa tunajiuliza tutaendeshaje halmashauri, na mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, nimekuwa diwani miaka 10. Lakini nataka nikuhakikishie moja ya mambo ambayo pengine Mheshimiwa Rais hajajua amefanikiwa ni lile la kuzichukua hela kwenye halmashauri kuu kukusanya na TRA kuwepo kwenye mfuko mkuu wa serikali. Leo hii hata kama Geita kwa mfano jimboni kwangu tungeachiwa mapato tunayokusanya, hii miradi tuliyo nayo tusingeweza kuijenga. Tuna miradi ya zaidi ya bilioni 20, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tunajenga hospitali kwa milioni 500, tumepewa hospitali ya wilaya bilioni 1.5. Hata kama tungekusanya wenyewe kwenye halmashauri zetu, ondoka kijijini, njoo Dar es Salaam kukusanya matrilioni ya hela.
Lakini ndugu Msukuma, pamoja na mafanikio ambayo pamoja na mafanikio unayoyasema, nauliza kwa nini hadi leo rais bado analalamika?
Sikiliza kidogo. Kulalamika, hii nchi ina watu zaidi ya milioni 55, huwezi kunyosha watu milioni 55 kwa siku moja. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima Mheshimiwa Rais apambane na kila siku alalamike, na hakuna mtu anayetaka maendeleo ya watoto wake au familia yake halafu akawa na wasifu, watabweteka. Kulalamika ni moja ya mkakati, na huu mkakati wa kufukuza ondoa. Kwanza nikwambie, njoo Tanzania, tembelea maofisi leo ya serikali, tembelea vituo vya polisi, nenda kila idara uone faida ya kufukuza na kutoa. Kila mtu anafanya kazi kwa bidii, na sera yetu hata kwenye chama tunasema mzembe asiyetimiza wajibu, mvivu anafukuzwa. Sasa anapofukuzwa watu wanapiga kelele. Hapana, mimi nataka nikwambia nchi yetu inaenda vizuri na watu wasiofu. Kufukuzwa, anafukuzwa mtu mvivu, kula rushwa, mtu asiyekuwa na maamuzi kwenye kiti chake. Hawa watu lazima watupishe. Huwezi kuwa na nchi inayotaka kukua alafu kaa unachekacheka na watu wavivu kwa design hiyo, haiwezekani.
Ndio Msukuma,
Kwanza mimi niseme tu brother, Mheshimiwa Magufuli ni mpole. Nikija kufika mimi nchi tutatengeneza hata na sheria ya kuchapa viboko, pengine watu watanyoka zaidi.
tunaelekea mwisho mwisho, nataka niulize maswali mafupi mafupi na natamani majibu yawe mafupi kwelikweli. Nije kwako Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, umesikia pamoja na kwamba tangu mwanzo wa mjadala huu umeonyesha kuwa wewe changamoto kubwa unayoiona ni suala la kukosekana katiba mpya ama mwongozo sahihi wa kitaifa kuhusu kuteua na kutengua, lakini hizi hoja zilizotolewa na wengine za kwamba rais anachukua hatua hizi kwa sababu ya kusafisha uzembe uliopo, kuchukua hatua dhidi ya watumishi wasiojimudumudu, wewe ungezishughulikiaje kama ungekuwa na mamlaka mbali ya anavyofanya Rais Magufuli sasa?
Bila katiba ambayo itakubalika na pande zote, tutakuwa tuna na kudra za maamuzi ya huyo ambaye ameshikilia uongozi kwa siku hiyo. Hatuzungumzii uongozi wa nchi kwa siku moja, tunazungumzia vizazi na vizazi. Na rafiki yangu Msukuma alisema kuna answer, na mimi nilisema Nimhakikishie tu kwamba mtazamo wangu kuhusu katiba haujawahi kubadilika, lakini huyo ni mimi. Katiba ni kubwa kuliko mimi na ni wa Tanzania, sio wa chama kimoja, ni wa vyama vyote. Ningependa tu sisi kama tujiruhusu tuitazame upya katiba yetu, na ikiwapendeza Watanzania walio wengi, tuweze kufikia mahali tunapata katiba mpya ili haya mambo ambayo yanaleta sintofahamu yaondoke. Sisi tunaamini na mimi naamini kabisa kwamba kikubwa tunachokiomba hapa kesho kutwa, tunaomba kuwe na tume huru ya uchaguzi. Ukiwa unapendwa, huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kutokuruhusu uhuru wa watu wachague kiongozi wa kitongoji au wa kijiji au mbunge au rais. Tuhakikishe tu kwamba tuna tume huru ambayo tunakubaliana vyama vyote vya siasa, tunakubaliana na serikali, tume huru ya uchaguzi ili tuweze kukamilisha hili zoezi la mwezi huu Oktoba na Novemba, lakini tume huru kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani.
Ndio.
Na mimi nikuhakikishie, kukiwa na tume huru, Watanzania watapata uongozi ambao hawatakuwa na sababu ya kutahayari.
Nitakuomba tu tuishie kwa hapo, nitoe sekunde 30 tu kwa kila mmoja. Bwana Lazaro Nyalandu, utaniwia radhi, muda umeshatutupa sana mkono. Nianze nawe Renatus Mkinga, unaona mtindo huu utasaidia taifa? Kwa sababu ukitizama tizama kuna shakashaka, unapaswa kuendelea huu utaratibu wa tengua teua tengua tengua teua, ama uachiliwe mbali?
Wasiotimiza wajibu wao litawapata. Nazungumza hivi kwa sababu ya nini? Marekani wana katiba nzuri sana, lakini jana waziri sijui mkuu wa usalama wa taifa alijiuzuru ni wa 14. Wameondoka mawaziri, wameondoka wakurugenzi wa CIA, na jana kaondoka mkurugenzi wa CIA wa 14 na katiba yao nzuri. Huyu ndugu yangu Nyalandu anasema katiba, katiba. Kenya wana katiba nzuri. Je, tume huru wanayo? Tume huru imewasaidia nini? Hivi tume huru, unapozungumzia tume huru, majibu ya uchaguzi Nigeria yalikuwa 300,000. India majibu ya uchaguzi yalikuwa 1,200,000. Tanzania majibu yalikuwa ya uchaguzi 78,000.
Asante,
Shwari. Katika vituo 78,000 au vituo vya kupiga kura 1,200,000 vya India au vituo 300,000 vya kule Nigeria, unaweza kuwa na tume huru ambayo itaajiri watu 1,000,000 au 300,000 au watu 78,000 kusimamia uchaguzi wa siku 5. Tume huru ni ile ya makao makuu tu.
asante, asante sana. Asante sana Bwana Renatus Mkinga, muda ni mchache sana. Msukuma, unaona mtindo huu wa Rais Magufuli unatakiwa ufanyiwe marekebisho kidogo, ama unaona uko sawa hivi ilivyo, unapaswa kuendelea? Kwa sekunde 30 tafadhali.
Mimi ningeshauri azidishe kidogo, kwa sababu mimi sioni hofu kwamba Watanzania magraduate wanaotakiwa kukalia hizi nafasi na ni wachapakazi, wako wengi, wako mtaani hawana kazi. Hata mawaziri wavivu wanatakiwa wafukuzwe, kwa sababu sisi wote ni mawaziri watarajiwa. Ukishakuwa mbunge lazima uwe waziri, kama qualification zinakubaliana. Kwa hiyo kufukuza kama wewe ni mvivu, sisi tunafurahi, hata wengine tukaonyeshe bidii zetu. Lazima wachape kazi, wala hii kazi ya Magufuli kuteua na kufukuza ni ndogo, tunatakiwa aiongeze mara mbili.
Asante, asante, asante sana Marcus Albani, ya kumalizia sekunde 30 tafadhali, aendelee ama apunguze?
Kwanza nakubaliana na Msukuma, ni kweli tunataka watu wakiteuliwa wawajibike, watekeleze wajibu wao na wakishindwa watenguliwe, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli kwamba kuwe na katiba na mfumo unaofahamika, sababu zilizo wazi na zinazokubalika za kwa nini mtu anatenguliwa. Sio unaamka unatengua, unaamka unateua kwa sababu ambazo haziko wazi na hatujui, hazitakuwa na tija yoyote. Tujue kwamba tunajadili mambo haya kana kwamba aliyeko madarakani leo atakuwepo madarakani milele. Je, siku atakapoondoka nini tutakachokiona mbele yetu?
Asante sana. Basi tuishie hapo kwa leo. Ni washukuru sana wote mlioshiriki kwenye kipindi cha maoni. Msikilizaji, maoni mbele ya meza duara haina la ziada kwa leo. Leo tulikuwa tunatathmini hatua anazochukua Rais John Magufuli za kuteua na kutengua kila mara nafasi za wasaidizi wake. Tuliwaalika hapa studioni Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa jimbo la Geita lililopo kaskazini magharibi ya Tanzania. Yeye ni mbunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na kwa leo alikuwa huko Geita. Kadhalika tulikuwa naye Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, alikuwa waziri yeye katika serikali ya utawala wa awamu ya nne na pia sasa ni mwanachama.